Hello guys, yeah, is a boy Ibrah na niko site kwa maombi, na unajua sasa niko peke yangu. Ya Solomo ameenda pahali anarudi. Dangulo bado ni mgonjwa, bado hayuko vizuri. Wenye kulikuwa mambo na history ya Sadik na Dangulo bado hayuko sawa, muombe tu guys. Maombi yenu ni muhimu sana. So niko hapa hivi kwa maombi. Nataka niombee Dangulo, niombee Solomon, niombee kila mmoja ambaye anaumia na anapitia hii maneno. So guys manze, tuweke imani kwa wale pia wale wagonjwa pia mimi ndawaombea leo. Kwa wale wenye wana imani, mkuwe na imani. Kwa wale wenye wako na shida mingi mingi, siku ya leo you will be now free. Nitakuwa free na nasemanga ukiwa na imani ndani ya Yesu utakuwa sawa na utabarikiwa sana. So today bila ku waste time yetu tunaendelea kuimba guys. Leo niko peke yangu, niko hapa peke yangu. Unajua mimi as for me najiamini sasa hii najiamini, kuna Biblia hapa, Bible iko hapa. Hii ndio injili ya Bwana iende mbele. Hii silaha. Silaha. Hata wakuja saa hii hivi nilikuwa na Biblia, siogopi. Life bila chenga. So wacha tuimbe kidogo and then to go on. Kwa wale ambao they want to know mambo na Junior, Junior anafaa aende shule guys. Tujaribu hiyo mambo ya Junior, na yeyote ambaye atatoa support ya Junior, tafadhali guys. Anyone, you'll be blessed. Kidogo yako ni kwangu ni mingi. So please just contribute, kama ni 100, kama ni 200 kwa Junior aende shule. So wacha tuimbe and then tuombe and then to go on na maombi. Yeah, maombi muhimu. Yeah. Damu ya tiririka, oh, damu ya tiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Imba damu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Imba damu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Yes. Asante Mungu wangu Jehova, siku ya leo Mungu wangu. Umekuwa mkuu Jehova kwa maisha yangu, kwa maisha ya Dangulo, kwa maisha ya Junior, kwa maisha ya Solomo. Yesu wangu, siku ya Jehova, shuka Jehova, utuongoze Mungu wangu, kwa maana hakuna kama wewe Mungu wangu. Baba, wewe ni Mungu mkuu siku ya leo. Asante Baba yangu, kwa maana hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe Yehova, hakuna kama wewe Yesu wangu. Usiniwache Yesu, Yesu usituache Yesu, usituache Yesu. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza siku ya leo. Hakuna kama wewe Baba. Tunakuabudu Yesu wangu, tunakuimba siku ya leo Jehova. Shuka Jehova, shuka Mungu wangu Jehova. Hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe hakuna kama wewe Yesu wangu. Usituache Mungu wangu.
Usituache Yesu wangu. Wewe ni Adonai, wewe ni kimbilio. Tunakuabudu siku ya leo Jehova. We worship you Jehovah today Jehova. Asante Baba yangu. Sikia Jehova maombi yangu. Sikia Jehova maombi yangu siku ya leo. Nakemea siku ya leo. Nakemea. Nakemea shindwe, toka. Rudi. Nakemea shindwe.
Rudi.
Shindwe. Wewe ni nani? Shindwe. Nakemea siku ya leo.
Kwanza leo uko peke yako, uniwezi mimi.
Na mimi leo siku ya leo nakuweza. Nakemea shindwe. Shindwe.
Uniwezi mimi.
Fire. Fire. Asante Mungu wangu Jehova.
Na spirit imetusumbua hapa sana.
Hakuna kama Mungu wangu Jehova. Yesu wangu Jehova, nisaidie Mungu wangu.
Imetusumbua hapa sana. Leo niko na wewe.
Nisaidie Mungu wangu Jehova. Hakuna kama wewe Mungu wangu Jehova. Hakuna kama wewe Jehova.
Uniwezi mimi.
Wewe ni Adonai.
Leo niko na wewe.
Yesu wangu. Wewe ni Adonai. Yesu wangu.
Toka mahali hapa, hapa mahali
Wewe ni Adonai, Mungu wangu. Wewe ni Adonai, Yesu wangu.
Mimi.
Wewe ni Adonai, Yesu wangu. Wewe ni Adonai, Mungu wangu. Mara ya kwanza. Ni nini mbaya na wewe mahali hapa?
Toka hapa.
Nakemea siku ya leo ukatoke hapa.
Hata mimi nakukemea siku ya
Inakemea mara ya kwanza, na kuomba uondoke, na kuomba uondoke, na kuomba uondoke. Fire! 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 Yes. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yesu wangu Jehova. Wewe ni Mungu mkubwa Jehova. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Jehova. Hakuna kama wewe Jehova.
Huwezi.
Wewe ni Adonai, Yesu wangu.
Unatusumbua.
Wewe ni Adonai, Mungu wangu.
Hapa ni mahali pangu.
Wewe ni Adonai, Mungu wangu.
Kwanza usiimbe unaniumiza.
Wewe ni Adonai, Mungu wangu, Yesu wangu. Wewe ni Adonai, Mungu wangu. Wewe pepo wewe, remember that I am here because of Jesus. Siko hapa juu yenyu, siko hapa juu yako, niko hapa juu ya Mungu wangu. Mara ya pili ninakuamuru ukaende. Holy Ghost fire, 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 fire. Ha, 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 ha. Siku ya leo, siku ya leo jiandae kuchomeka siku ya leo, ujiandae kukungua siku ya leo, kwa maana Mungu ni wajabu siku ya leo.
Leo niko na
Mungu ni wajabu. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, Baba ni muweza, haweza yote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ha, ni muweza, haweza yote. Ya tatu, na kuamuru ukaende. Holy Ghost fire, fire, fire! Chomeka, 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 chomeka. Wewe ni nani kwanza? Niambie, niambie ni nini ambayo uko hapo juu ya nini? Eh?
Sikutaki.
Fire! Eh. Thank you Jesus. Yesu, wewe ni ajabu Jehova, wewe ni ajabu. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, oh, ni muweza, aweza yote. Baba ni muweza, Yesu ni muweza, ah, ni muweza, haweza yote. Asante Mungu wangu Jehova.
Yesu wangu umeniokoa Jehova na maadui. Jehova ni asante Mungu wangu umeniokoa Jehova. Baba, hakuna kama wewe siku ya leo. Yesu wangu, hakuna kama wewe wakati huu Mungu wangu Jehova. Yesu wangu, nimejua kwamba mimi nimebarikiwa. Yesu, nisaidie Jehova kupata kipaji kwako Jehova. Uniongoze Mungu wangu Jehova. Yesu, saidia watu wengine Jehova. Kuna wale ambao hawajiwezi. Kuna wale ambao ni maskini kwao Mungu wangu. Waonekanie Mungu wangu. Watawale Mungu wangu. Watawale Yesu. Watawale Jehova. Unatawala, unatawala, unatawala milele oh. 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 Unatawala, unatawala, unatawala milele oh.
Nashtuka nini?
Nina furaha kuona hapa mtumishi wa Mungu, Mtume Olum. Roho yangu imeniambia kwamba siku ya leo utakuwa mahali hapa Mtume Olum.
Umeniona ukashtuka, sijui nini inaendelea.
Ni roho wa Mungu ananiambia kwamba unakuja, na nilikuwa na dili na wachawi hapa hivi, na nimekuwa na roho mingi ya Mungu.
Sasa mbona kama roho ya Mungu imekuambia unaniona unashtuka? Ibrahim, mbona unashtuka?
Ndio. Hajashtuka Mtume Olum.
Sawa, nafurahia kusikia hivyo. Ibrahim,
Ndio.
unasumbuka sana. Na leo nakushukuru sana.
Ndio.
Nina furaha siku ya leo.
Ndio.
Unaweza sikia maongezi yangu, nimefurahia sana. Kwa kuwa hata uko peke yako, lakini umejikaza.
Amen.
Ibrahim, nakushukuru.
Ndio.
Na Mungu akubariki.
Amen.
Endelea kusaidia watu. Endelea kuombea watu. Yaani siku ya leo nimefuraha, sijui nikuambie nini, nimefurahia sana.
Amen.
Nina furaha Ibrahim.
Amen.
Alafu Ibrahim,
Ndio.
vile nimekuambia leo nina furaha. Nina furaha kwa ulimwengu wote. Kwa kuwa wote ambao wanakusaidia, nimefurahi sana. Wale ambao wamejitolea kukusaidia ili uweze kuiweka familia yangu vizuri, nimefurahia sana. Sasa hivi naweza ona familia yangu iko sawa.
Ndio.
Mtoto wangu analala mahali pazuri, ana nyumba nzuri, ameenda shuleni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi nina furaha sana.
Amen. Na yule ambaye alinunulia naomba mbariki siku ya leo.
Yeyote ambaye alisaidia,
Ndio.
hata wenye hawakusaidia, wote nawashukuru.
Amen.
Wale ambao walimuombea wakamweka katika maombi, wale ambao waliombea familia yangu Ibrahim, nawashukuru wote.
Ndio.
Pia wewe nakushukuru.
Amen.
Siwezi kuacha nyuma kwa sababu wewe ndio umesimama na familia yangu.
Amen.
Sasa hivi naweza ona kijana wangu ako shuleni.
Ndio.
Nimetoka kumuona na nimefurahia sana.
Amen.
Hata ungekuwa na uwezo, ungetoka hapo uende umuone shuleni. Lakini sasa hivi nimeona unasumbukana sana. Umeamua kuja kujificha ili kuombea watu.
Ndio.
Shukran Ibrahim. Mungu akubariki. Mungu akuongezee nguvu za kusaidia binadamu. Binadamu wanasumbuka sana. Lakini wewe umejitolea kama binadamu mwenye uwezo, mwenye imani ili kusaidia binadamu wenzako. Ibrahim, nina furaha siku ya leo.
Ndio.
Leo sijui niseme nini, lakini nina furaha. Kitu ambacho ningependa kuambia Ibrahim, Ni kuwa mweke Solomon katika maombi.
Ndio.
Natumai unajua ni nani naongelea.
Ndio, najua.
Unamjua kama nani?
Solomon kama rafiki yangu.
Ndio. Mweke katika maombi. Na vile najua unajua shida ambazo anapitia.
Ndio.
Tafadhali ningependa uniambie. Kwa ufupi tu nieleze ni shida gani anapitia. Kwa sababu nimeona analia sana.
Okay. Kuna shida ambayo Solomon anapitia. Kuna wazazi wake walichukuliwa na mama yake na familia yake ilichukuliwa na au mapepo. Na vile nilijaribu kuomba, lakini mapepo ni wengi, lakini siku ya leo mimi najua kwamba atapatikana. So ndio maana leo hajakuwa hapa hivi, ameenda kuangalia wazazi wake, na mimi hapa hivi niko kuomba. Na pia tumbo pia inafanya kuwe tena na ugonjwa mingi sana. Yaani ni mtu mwenye ako na ugonjwa wa tumbo yake inamuuma sana.
Ibrahim, mashetani wamezingira familia ya Solomon. Pia yeye mwenyewe. Hata mahali ameenda kutafuta familia yake, lakini anasita. Anatetemeka. Lakini naweza kuomba kwa sababu wewe ni kijana ambaye nimeona umejitolea kusaidia binadamu. Mweke katika maombi. Muombe Solomon. Ambie kila mtu katika ulimwengu wamuombe, wamweke katika maombi, wamuombe. Kwa sababu huyo kijana anapitia taabu nyingi sana. Tafadhali Ibrahim, endelea kuombea Solomon.
Ndio.
Usiwache kumuombea. Na leo nimefurahi. Na nakuahidi nikikuja tena nitakuletea zawadi yako.
Pia natumai unajua shida za watu wengine. Kuna ule ambaye anaitwa Gift, ana shida fulani, lakini najua hiyo shida hiyo tayari unaijua.
Zote nazijua.
Naomba ukaonekanie.
Wala usiwe na wasiwasi. Kwa sababu mimi kama Mtume Olum nikisema kitu lazima nitimize.
Kuna pia Jacinta pia mtoto wao ni mgonjwa, alilia jana. Naomba pia ukamuombee.
Ndio kwa maana nimekuambia yeyote ambaye anakuongelesha wewe anakuwa ameniongelesha kwanza ndio akuongeleshe.
Ndio.
Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi. Na yeyote ambaye ataendelea kulilia mwambie asikuwe na wasiwasi. Na wakati ambapo analia hatakuwa anakulilia, atakuwa ananililia mimi.
Naomba unibariki Mtume Olum.
Lazima. Siwezi kosa.
Uniwekee mikono yako ili nikaweze kubarikiwa.
Una haraka sana.
La.
Basi nitakupa baraka zangu. Na hizi baraka nakupa ili usaidie walimwengu.
Ndio.
Sikupi ziwe za kucheka nazo.
Ndio.
Nimeamua kukupa nguvu zangu kidogo.
Nipige magoti.
Ngoja.
Oh.
Nakupa hizi nguvu ili zikusaidie katika maisha. Wakati ambapo unakuja mahali pa hatari kama hapa, nimeona kuna mtu ametoka kusumbua.
Ndio.
Na ni shetani. Kwa hivyo nakupa hizi nguvu ili ukiingia mahali kama hapa, mahali penye hatari, ziweze kukusaidia. Tafadhali usipige magoti.
Ndio.
Naomba uiname tu na unionyeshe kichwa chako. Tafadhali Ibrahim.
Ndio.
Nipe Biblia. Nakupa baraka zangu kama kijana ambaye umejitolea kusaidia familia yangu. Mungu aweze kubariki na baraka zangu zikuingie Ibrahim.
Amen.
Ukiingia mahali kama hapa, kumbuka huu mkono nilikuwekea ili kubariki. Ibrahim.
Ndio.
Leo nina furaha, sijui niseme nini, kwa sababu naona hukusahau hii.
Nilikuwa nayo.
Shika, endelea kuishi nayo.
Amen.
Usiwache.
Amen.
Haya basi, mimi naona ujumbe wangu nimeufikisha. La muhimu ni wote ambao wanalia, wote ambao wanaomba niwasaidie, na waahidi kuanzia sasa hivi naenda kuwabariki, na wakati ambapo naenda kuwaombea.
Kila kitu kitakuwa sawa. Wote ambao nimewaahidi, kuna wale ambao wanangojea, lakini majibu yao yako barabarani. Pia wewe endelea kuomba. Unaniguza nini?
Ilikuwa dudu kwa hapa hivi natembea tembea hapa nikatoka chini.
Dudu?
Eh, dudu nyingine hapa iko hapa ya black.
Ibrahim, acha utani. Hiyo si dudu. Umetoka kusumbuliwa hapa sasa hivi. Unadhani ni nani? Unadhani ni dudu?
Oh, huyu ni
Ni hao mashetani, lakini hawawezi niguza. Hata wakikuja, watakuja wakienda. Kwa sababu niko na wewe. Na kuanzia sasa hivi hakuna yote ambaye atakusumbua.
Amen.
Maliza kazi yako Ibrahim.
Ndio.
Na uwahi mapema kumchukua mtoto wangu shuleni.
Ndio.
Kwa sababu wanaweza mteka saa yoyote. Nimeongea na mwalimu na mwalimu anamlinda. Kwa hivyo maliza kazi yako haraka, ukimbie ukamchukue mtoto wangu.
Amen.
Kwa heri.
We guys, imekuwa hivyo. Yule ambaye hajui Mtume Olum amekuwa hapa hivi ya na ameongea mambo kadhaa kadhaa, ila amesema kwamba ana furaha sana kuniona niko hapa, na pia amesema kwamba kila mtu amempatia blessings. Kama kuna imani, pokea blessings kwa Mtume Olum, pokea blessings. Pia mimi leo ameweza kunibariki leo. So guys, unajua hapa hivi ni maombi. Hii place ni kwa maombi leo. Hapa I want to pray for Dangulo and I want to pray for Raf, even for everybody. Wacha niendelee kuimba na kuomba kwa maana siko safe. Hapa hivi ni area ya hawa watu. Let me start praying to God and singing to God. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna Baba, hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Kamera nini mbaya bwana? Hakuna, nini mbaya? Nini?